Coach, hongera kwa mchezo wa fainali, lakini pia utujalie majina yako na utuambie namna ambavyo mchezo ulikuwa.
Naitwa Maige Yunzu, ni head coach wa timu ya Don Bosco Lioness. Mchezo ulikuwa mzuri. Timu zote mbili zilijiandaa, lakini bahati mbaya kwa leo hatuweza kutoka na matokeo mazuri. Though nawapongeza timu ya Fox Divas, wameonyesha mchezo mzuri. Wametumia makosa mengi ambayo tuliyafanya kuweza kupata ushindi wa leo. Lakini mwisho kabisa niwapongeza wachezaji wangu, wamejitoa sana, benchi la ufundi wametoa jitihada zote ambazo walikuwa nazo kwa ajili ya mchezo wa leo, lakini bahati nzuri au bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wetu, ila bado tume overachieve season hii. Nawapongeza sana, tumeweza kusecure nafasi ya kuja tena kwenye NBL mwakani, na vivyo tunawakilisha club katika club mbili ambazo zitawakilisha Tanzania katika mashindano ya Zone 5 ya wanawake kanda ya 5. Kwa hiyo kwa sisi pamoja na kupoteza mchezo wa fainali, bado kwa safari yetu kwa mwaka huu bado ni ya mafanikio.
Na malengo yenu ni yapi sasa?
Malengo kama nilivyosema, kwanza tulikuwa tunatafuta nafasi ya kwa ajili ya Zone 5 ya wanawake mwakani ambao tutashiriki mwakani, lakini pia tumeona mashindano namna watu wanavyoweza kuinvest na vitu vingine. Kwa hiyo mwakani tutakaporudi hapa tutarudi tena na nguvu kubwa kwa ajili ya kuweza kupata nafasi ya mwaka unaofuata katika mashindano haya. Lakini vile vile bado timu ya Lioness ipo kwenye hatua za fainali kwenye ligi ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunarudi nyumbani kwenda kutafuta nafasi tena ya ubingwa wa mkoa. Tumekosa ya taifa, lakini bado tuna nafasi ya kuchukua ubingwa wa mkoa wa Dar es Salaam. Yes.
Timu yako kwenye kuscore basket ilikuwa ni ngumu sana. Umejipangaje kulifanyia kazi hili? Manake mlikuwa mnapata chances nyingi lakini kufunga ikawa ni changamoto.
Mnajua kila siku siku zinakuwa tofauti. Nadhani this is the most scoring team. Umeona tumekuwa unbeaten, hatujafungwa hata game moja mpaka kufika kwenye hatua ya finali. Na maana they can score bucket. Sema leo unajua ni siku tofauti, wachezaji wameamka na mentality tofauti, miili sometime inakataa na kwa hiyo you cannot blame them. Ni siku mbaya kazini ambayo nadhani tukipata nafasi hata game kama hii ingesema irudiwe tena, bado tungeweza kupata ushindi kama siku zingine zilizopita.